Kutoka Nyiragongo. Austere Malivika na taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV kwenye milima ya Nyiragongo, karibu na milima ya volkeno Nyiragongo, Jules Mulumba, msemaji wa Wazalendo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, asema kwa sasa wapiganaji wao wako imara na wako makini kwa sasa baada ya Angola kutangaza usitishwaji wa mapigano ulioafikiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ya Kigali Rwanda, makubaliano ambayo M23 na Wazalendo hawakushirikishwa.
Yaani hizi ceasefire sizo nzuri kwetu na hazitokani na utashi wa Wakongomani. Ni hawa hao wazungu ambao wanataka Kongo isiweze kujipigania.
M23 itawashambulia
East of Congo tunaishi mateso makubwa sana, yaani inatupelekea kila mtu kukamata silaha japokuwa labda
wapiganaji wakiwa na silaha kila mmoja na wakiwa kwenye mstari wa mbele wa mapigano, lakini kwa sasa wakiwa wanatulia kutokana na usitishwaji wa mapigano, wakisema kwamba iwapo M23 itawachokoza watajibu mashambulizi. Austere Malivika, ITV.
Asante Auster. Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao walipokuwa wakijibu swali la kipima joto lililohoji kujirudia tatizo la wakulima kupunjwa bei ya mazao yao. Je, kuunda tume ya bei ni suluhisho? Na sasa ni maoni katika mtandao wa WhatsApp.
Wa kuuza katika mifumo.
Watu wanaofuatilia tena kwa karibu.
Swali la kipima joto, halafu tuma picha na sauti ukitaja jina lako, mahala ulipo na kujibu swali moja kwa moja kutumia namba 0678959752 au kuchangia kwenye mitandao mingine ya X, Thread pamoja na Facebook. Na maoni hayo yatarushwa ITV na YouTube. Na sasa tuangalie katika ukurasa wa Facebook na Thread. Na hapa tukianza na ukurasa wa Facebook, hapa tuna mtazamaji, yeye anaitwa Priscus Anaeli Sambaya kutoka Nzega, Tabora, Tanzania. Anasema ndiyo, tena ikiwezekana serikali inapaswa kuweka watu wa kudili na masoko ya wakulima kwenye Wizara ya Kilimo kama kweli wanataka mkulima kujikwamua na kuona manufaa. Katika thread anaitwa Mudi Madogo wa Temeke, anasema ni kweli kuundwa kwa tume ya bei ni suluhisho. Mtazamaji, tunapata pumziko mafupi. Juma atakuwa hapa katika upande wa habari za uchumi na biashara.
Afya yako ndiyo mtaji wako, na Afya Pass kutoka Voda Bima itakuwezesha kuishi maisha bila wasiwasi.
Jikatie bima ya afya kuanzia shilingi 70,000 tu kwa mwaka, au bima ya chombo cha moto na bima ya maisha kiulaini. Tumia M-Pesa au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua huduma za kifedha, kisha Voda Bima. Voda Bima kidijitali ni cha ni nafuu.
Kutana na rafiki yangu kipenzi, ni mrembo sana. Hey, tazama nywele zangu.
Zipi hizo zilizopo kichwani kwako au za kwenye sink? Growth and damage.
Asante sana.
Ritachi nywele kwa kutumia Mega Growth Anti-Damage No Lye Cream Relaxer.
Castle Lite ni nini? Castle Lite ni maisha fulani ya juu zaidi, ambapo music inakutana na good vibes na bia baridi. Ni ambapo memories zinatengenezwa na mdundo wa Afrika unasikika kote Tanzania. Na wewe ndio unaamua ni miji gani mitatu tunaenda ku lighten up. Unlock extra cold enjoyment na dance to your own rhythm.
Mbele za watu mimi ni superstar, lakini kuna wakali nyuma ya pazia wanaosababisha maajabu yote kutokea.
Mashabiki hunishangilia, lakini bila timu yangu nisingeweza kutisha jukwani. Cheki ma setup, mashavu kwa injinia wangu, mitupio yangu yote ni mipango ya stylist wangu. Ukija kwenye performance nakalisha kwa sababu ya unyama wa dancers wangu. Maajabu ya kazi yao hunifanya nijiamini zaidi. Nina deni kwao kwa sababu wao hunifanya ni shine ile mbaya. Vile mashabiki wanashangilia kwangu na sherekea mazuri yanayofanywa na hawa jamaa. Kufanikisha hivi vyote, naamini Airtel katika kutuunganisha mimi na watu wangu. Ni internet ya Airtel pekee inayokupa kasi ya uhakika kila kona ya Tanzania.
What does flying fish even taste like?
I dey make am color. Nothing tastes like it. Sweet, sweet nothing.
Nothing tastes like flying fish.
Actually, it's a unique blend of pressed lemon and crisp refreshment.
And that's what flying fish tastes like.
I dey make am color. I dey